Kuna mtu mwingine anaona dhiki na taabu. Kuna watu wana maradhi, mwingine ana vidonda vya tumbo, akishaanza kufunga tu tayari manake anapigwa na homa kali sana, hawezi kuvumilia. Bwana Mtume Muhammad salama anasema Allah hajaileta hii saumu ni adhabu. Hii saumu si adhabu. Ndio Allah akasema, yoyote ambaye hana uwezo kufunga kwenu nyinyi atatoa chakula kuwalisha maskini. Maana kama nilivyosema mwanzo kwamba ambaye ana maradhi ni mustamiru, maradhi yenye kuendelea, yeye fidia yake inatakiwa atoe mudu kula yaumin, atoe kibaba kila siku. Ambaye hana uwezo kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kutokana na maradhi yanayomsumbua. Ndugu zangu, fursa wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitoa, alitambua kwamba kuna watu ambao hawawezi, lakini leo kuna mwingine ni mzima wa afya, hana tatizo lolote, lakini kufunga anafikiria nifunge au niache. Na pengine ni mzima kabisa, wamkuta kwenye mgahawa mchana mtukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani anakula na hakuna sababu ya kula. Kwa mimi bwana, mimi siwezi kushinda na njaa, ndio kawaida yangu, nimezoea kula asubuhi chai, mchana na jioni, sio kwamba naumwa, ila siwezi tu. Sasa huyu hana udhuru wowote, na akiacha kufunga na anakula anapata madhambi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaiweka ibada ya somo kwamba ni taabu, manake ni shida kwa watu. Lakini faida miongoni mwa faida za mwezi mtukufu wa Ramadhani kufunga hii somo ni kulainisha nafsi zetu pia, nafsi zetu ziwe laini mbele ya Allah, zidhalilike, ujione kwamba maskini wapata tabu mno kushinda wewe unavyoishi. Wewe una mlo wa siku tatu wa mchana, asubuhi, jioni, na mwingine hawezi kupata msosi wa asubuhi na mchana na jioni. Ili hawa matajiri wasikitikie maskini. Ama ambaye pia anaruhusiwa kula mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mtu ambaye yeye kutokana na afya yake alikuwa haumwi chochote, lakini daktari akashauri yeye yule bwana akishinda na njaa tu tayari maradhi, yani anasikia vibaya. Yani kuna mtu mwingine yuko kawaida, yuko hivyo, manake akishinda na njaa tu mwili wake hauwezi kuwa salama. Huyu pia ni miongoni mwa walioruhusiwa kula mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwingine ambaye ameruhusiwa kula, alhamilu walmurdhi'u, mwanamke mwenye mimba na mwenye kunyonyesha, in khafata ala waladihima au ala anfusihima, wakiogopea wawili hawa, mmoja anaogopea pengine kutokana na ujauzito wangu niliokuwa nao tumboni, mimi mwenyewe afya yangu itakuwa dhofu hali, sitaweza na tumbo hili. Ikiwa anaogopea kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kuogopea nafsi yake mwenyewe kwamba atadhurika yeye binafsi, anakula kwa sababu akifunga atadhurika yeye binafsi, sheria inamruhusu kwamba yeye atalipa baada ya Ramadhani, bali hatatoa kibaba. Kinyume chake, ikiwa ameacha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, anaogopea mtoto wake kwamba mwanangu atadhurika tumboni endapo mimi nitafunga, inabidi ale na kisha atatoa kibaba kila siku, kwa sababu ameogopea nafsi nyingine. Unaona mambo mawili hayo, tumeelewa mambo mawili haya. Ikiwa anaogopea nafsi yake mwenyewe hatatoa kibaba, bali atalipa saumu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kumalizika. Ila akiogopea kwamba mwanangu ndio atadhurika tumboni, Itabidi atadaiwa saumu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani baada ya kunyonyesha au kuzaa, itabidi saumu hizo azilipe, lakini pia ndani ya ule mwezi mtukufu wa Ramadhani inabidi atoe kibaba. Kwa hiyo wakati mwanamke akitaka kusema mimi sitaweza kufunga, aeleze sababu. Waacha kufunga kwa sababu gani? Mimi naacha kwa sababu naogopea nafsi yangu, mimi mwenyewe nitadhurika. Basi atabidi baada ya Ramadhani alipe saumu hizo anazodaiwa, ila kibaba hatoi. Akaulizwa, wewe umeacha kufunga kwa sababu gani? Mimi naweza kufunga kutokana na hali yangu hii, nanyonyesha, au ujauzito wangu niliokuwa nao, nina mtoto tumboni, naogopa mtoto wangu tumboni asije akadhurika, au mwanangu ninayemnyonyesha asije akadhurika. Inabidi atoe kibaba kila siku. Na haya ni madhehebu ya Imamu Shafi'i na Maliki na Ahmad bin Hanbali na Imamu wa Abu Hanifa, wote wamekubaliana.
Sasa
Sasa
mara nyingi
ukitizama sana, mara nyingi kwa wanawake wenye kunyonyesha, kuna wengine unakuta ana deni la mwaka jana mpaka sasa hivi hajalipa. Deni la mwaka jana mpaka sasa hivi hajalipa, au la mwaka juzi hajalipa. Sheria ya ruhu imetoa kwamba endapo mtu ataacha kufunga mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaja mwingine na anadaiwa deni lile, hajalifunga, maana yake anadaiwa Ramadhani ya mwaka jana hajafunga, natakiwa Ramadhani hii atoe kibaba kwa idadi ya saumu alizokuwa anadaiwa za mwaka wa jana, na saumu hii bado anaendelea nayo, lakini hicho kibaba anatoa, lakini baada ya Ramadhani inabidi zile saumu alizokuwa za mwaka jana hajazilipa azilipe. Sisi tunaelewana eh? Miongoni mwa watu ambao wameruhusiwa pia kula almajnun au sabiyu alladhi lam yablugha,
Mtoto mdogo ambaye
mtoto mdogo ambaye hajafikia baleghe huwa anaruhusiwa na yeye kula, na mwenda azimu
Usije ukamshikia bakora,
maskini ambaye hajitambui,
sheria kama
usije ukamshikia bakora ukamwambia lazima ufunge. Sheria kama ilikuwa ishamkataa kwamba asifunge, asifunge. Kwa hiyo ikitokea kuna mwenda azimu, mwenda azimu huu unategemea na uendawazimu wake utachukua muda gani. Kama utakuwa ni muda mchache tu akabadilika akawa vizuri, anaweza kufunga hizo siku nyingine. Ama itakapokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kijana naye ambaye ni bale hajabalege akabalege mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, sheria inamwambia ajizuie kula mpaka jua lizame ndio ale. Lakini saumu ile ambao alianza kubalege ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana, inatakiwa afunge. Sisi tunaelewana? Kadhalika wanaoruhusiwa kula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani alhaidhu wanufasa, wanawake wenye hedhi na wenye nifasi. Mwanamke mwenye hedhi ya ada ya mwezi, zile siku atakazokaa, idadi ya zile siku inabidi baada ya ataruhusiwa kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani inatakiwa zile saumu alizokula azilipe. Hivyo hivyo mwanamke mwenye damu ya nifasi baada ya kuzaa, anajua kutokana na hali yangu mimi nikifunga siwezi, anakula, lakini baada ya Ramadhani saumu zile azilipe. Ndio sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini kinachotakiwa sisi, hizi fursa
Lakini kinachotakiwa sisi, hizi fursa zimetolewa kwetu sisi na mafundisho haya yameletewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alijua umma wake wana nyudhuru mbalimbali.
Endapo zikitokea hivi litafanywa hivi. Ndio maana ulamaul fiqhi, ulamaul hadithi wakatufafanulia mambo haya ili tuweze kuyafahamu, ikakitokea tujue namna ya kutekeleza, tujue namna ya kujiepusha nayo. Leo kuna watu wapo wana umri.